Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedhamiria kwa nia ya dhati kuwakwamua Tanzania ambao ni zaidi ya asilimia 65 wanaojiengage kwenye kilimo, kwa sababu inaiwezesha Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Nimetoa mfano kwamba imetoa stimulus package ya shilingi trilioni 1 kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Hiyo yote ni jitihada ya nchi yetu, na ninyi mkiwafahamia Watanzania vizuri, wanajua kabisa kwamba wanaweza wakafanikiwa. Sasa mikopo na sehemu kubwa tu ambayo tumekuwa tunatoa mikopo, hii fedha tulizozipata ni kutuongezea uwezo sasa kuweza kuwafikia wengi zaidi. Kwa hiyo ninaposema sio swala la kwamba tutaanza lini, tumekwisha anza. Tumekwisha anza, lakini kwa sababu sasa hii fedha zinazokuja ni nyingi zaidi, tunataka tuweke mpango mkakati jinsi ya kuweza kuwafikia masi kubwa. Kwa hiyo utaona tuna katika uzinduzi wa ule mpango wa maziwa tutaita watu wengi, wakuu wa mikoa, wakuu, viongozi wengi wa TAMISEMI ambao tuweke mpango mkakati jinsi ya kuwafikia wananchi wengi, kwa sababu wao ndio wako chini huko kwa wananchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu ilitupatia fedha kuzimanage, tunaita managed fund. Ilikuwa ni dola milioni 25 ambazo ilikuwa kwa wakati huo ilikuwa kama bilioni 56. Na tunashukuru Mungu mpaka sasa tumekwisha wafikia wakulima zaidi ya 22,500 ambao ni wamepata mikopo ya zaidi ya bilioni 126. Sasa hawa wakulima tunaowasema tumekwisha wafikia, wengine wengi wao tumewafikia kupitia hizi guarantees za 50 cash cover ambazo tumekuwa tunazipatia benki zingine. Kwa hiyo tunakwenda labda kwa mfano, na mara nyingi tumekuwa tunazitumia sana hizi benki za tunaita community banks. Community banks ndizo nyingi ziko kule kwa wakulima. Kwa hiyo tunazipatia cash cover 50%, wanaweza kuwapatia wale wakulima. Sasa kwenye swala la kufinance, sisi tuna kitu kinachoitwa Integrated Value Chain Financing Model. Integrated Value Chain Financing Model inatoa mkopo kwenye mnyororo mzima wa sekta ya kilimo kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenye kuchakata. Kwa hiyo mzalishaji ambaye anakwenda kwenye kuvuna, maana tunatoa mpaka equipment za kuvuna, sijui hizi combine harvesters, na kuna kitu kinachoitwa post harvest management silos na jinsi ya uwekaji wa mazao ili yawekwe kwenye hali ya kisasa yasiharibike mpaka kwenye process. Kwa sisi tunapotoa mikopo yetu hatutoi kwenye sehemu moja tu kwamba aina moja ya mkopo, tunatoa kwenye mnyororo ambao tumetoa kwenye viwanda, tunatoa kwenye kulima, tunatoa kwenye utengenezaji wa maghala na masai.